Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Faiza Ali pamoja na Zamaradi Mketema. Kuna bifu bwana hapa ambalo limeweza tena kuibuka na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together uweze kuwa updated na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya Faiza Ali, Zamaradi Mketema na Mange Kimambi. Sasa issue ilianzia kwa Sugu ambako Sugu bwana ameleta upya manake msimu wa pili wa zile wanaita Bongo Flava Honors, wasanii wale wa zamani ambao walifanya vizuri, lakini sasa hivi ndo hivyo, kuna wengine bado wanaendelea kuperform vizuri, lakini kuna wengine ambao bado kiwango kilishuka hawafanyi tena vizuri. Kwa hiyo amekuwa akianzisha kama kitu fulani ambacho wanakuja ku perform pale, alafu anapewa kitu kama tuzo, unaona bwana. Na sasa hivi akadai kwamba mtu ambaye ataanza naye ni Mr Nice ndo atafungua hizo Bongo Flava Honors. Na katika kuposti sasa hivyo Sugu, mwanadada Zamaradi Mketema akaja kukomenti na kudai kwamba my brother, nitakuwepo kwenye hilo tukio. Na Sugu akaja akamwambia kwamba karibu sana dadangu, anasema ulimisi vitu vitamu. Sasa kuitana kule kaka na dada kati ya Sugu pamoja na Zamaradi Mketema, Faiza Ali akaja akaandika kwamba sema kuna binadamu wana sura nyingi sana. Story of my life. Miaka ya nyuma nilipopelekwa mahakamani kudaiwa mtoto, rafiki yangu wa karibu akaniletea mtoto wa baba mtoto wangu na akanishawishi mpaka nikamweka wazi. Alichangia kwa kiasi kikubwa mimi kusema hata nisiyotakiwa kusema, mradi vipindi vyake viende. Na wakati wa uchaguzi akashauriana na marehemu mzazi mwenzie, tumharibie uchaguzi. Anasema nakumbuka nilikuwa Peacock Hotel na kula na Baba Lee. Ghafla nikapokea simu nipelekwe Mbeya na marehemu yule baba, kwamba na marehemu yule baba. Hapo bibi ndio kapiga simu ili nikaharibu uchaguzi, nikakataa. Baada ya kuachana urafiki na mimi, leo kawa shabiki wa ex wangu ambaye hakuwahi kumpenda, eti wanaitana kaka na dada. Jamani, nisingesema hii ningekufa huku duniani kuna watu bwana. Akaandika temporary post. So hiki ambacho amekiandika Faiza Ali ni anamaanisha kwamba Zamaradi pamoja na marehemu ambaye ni baba watoto wake ambaye ni Ruge Mutahaba, walikuwa wanapanga njama za kumuharibia Sugu katika uchaguzi na vitu kama hivyo, na walikuwa wanataka pia kumtumia Zamaradi Faiza Ali akaharibu huo uchaguzi, lakini baada ya kuwa amekataa wakavunja urafiki kati ya Faiza pamoja na Zamaradi Mketema, na sasa hivi Zamaradi amerudi tena kuwa rafiki wa Sugu, hali ya kuwa walikuwa ni watu ambao hawaelewani. Sawa, Zamaradi anashangaa kwamba leo wameanzaje tena kuitana kaka na dada. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akaandika kwamba he, shoga yangu ulivyonileteaga yule mtoto Sugu aliyemtupa, na mimi nikaruka na story faster, kumbe na wewe uliletewa na Zamaradi Mketema yule mtoto nyie. Ila shoga yangu nilikupiganiaga ile issue ya Sasha, yani Faiza hata unichukie vipi, inabidi ukimwangalia Sasha unishukuru japo kimoyomoyo kuweza kumkipu huyo mtoto, maana Sugu alikuwa akashajipanga na jaji mtoto kwamba na jaji mtoto alikuwa na sepa na baba yake, ila nikakupigania kama nakujua, alafu leo naniita vidodido, jamani nalia. Yani niliamsha balaa Insta mpaka wabunge wakapokea bungeni, Sugu ikabidi arudi nyuma. Ila Zamaradi kiboko sasa hivi au kaka na Sugu, kumbe alitaka kumharibia keria yake yote nyie. So Mange Kimambi bwana, baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa naona ni nyingi. Yakaja akasema sio Faiza tu, hata huyo Zamaradi nakumbuka ulimpigania kipindi kile akaolewa na Shabani hadi basi, kwamba kipindi kile akaolewa na Shabani hadi basi.
Nakumbuka Insta yote ilimgeukia wakiongozwa na Remutus. Wakawa wanamuita yule Shabani Mission Town bla bla, lakini wewe ulisimama na Zamaradi Mketema ya upepo ukaubadili. Nakumbuka wewe ndo ulikuwa wa kwanza kuposti zile voice za Ruge analia, na hizo ndo zilimaliza mchezo wote. Zama aliandamwa. Jamani, nikiona sasa hivi amekuwa paka na panya, paka nasikitika. Yakaja akasema na zile video Ruge analia kisa Zamaradi Mketema kamove on, bila kusahau yule dada na msahau jina Alozana Ruge alivyokuwa anamrushia Zamaradi vijembe huku amevaa t-shirt ya Ruge. Kiufupi, yes, Mange Kimambi ni mtetezi wa taifa, ila sometimes watu wanajishaurishaga tu kwa sababu kwamba da, umeongea kweli, Clouds wote walikuwa wakimchafua mshikaji, ila Mange tu. Yakaja akasema kwamba yuko na mwana, kwamba yuko na mwanae ana alivyofanana na huyo mtoto wa Zamaradi wa kiume, alafu wake kupendana zaidi ndio shida. Do. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi hachagui mtu wa kumtetea, yeye tu akiona mtu anaonewa huwa anajivisha mabomu na wakizingua anadili nao perpendicular. Sasa watu wanataka kusifiwa tu, wakizingua hawataki kuambiwa ukweli. Dada Mange, unafiki waga haujui. Yakaja akasema pia kwamba kabisa mimi shabiki yake toka enzi za Yutan. Mange Kimambi akigombana na yeyote tunamchangia wote. Ila Mange Kimambi siku moja uje utukusanye utupe zawadi, maana tupo na wewe katika shida na raha zote. Akaja akasema nionavyo mimi, hii ni vita ya kibiashara, ni kama upande wa pili wako vizuri na wanashirikiana vyema.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.